Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbusha, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unatembelea chaneli yetu, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko ili uweze kuwafikia wateja wako moja kwa moja viganjani mwao. Tafadhali tangaza nasi, na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, wasomi watoa ushauri marekebisho ya tozo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika bunge la taka busara taarifa za mauaji, habari katika ukurasa wa 7. Mifugo 200,000 iliyovamia Ihefu kuondolewa, habari katika ukurasa wa 3. Mradi wa bilioni 972 neema vyuo vikuu 14 TCU HESLB, habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Alhamisi ya leo ni walimu mume mke watoto wakutwa wamekufa, habari katika ukurasa wa 7. Mikoa 26 yavuka malengo chanjo ya polio, habari katika ukurasa wa 3. Balozi Posi ataja fursa masoko Ujerumani, habari katika ukurasa wa 17. Mradi wa maji Butimba sasa kukamilika Disemba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mchaka mchaka wa tozo ni balaa, vikao vya wataalamu wa wizara, kampuni za simu, mabenki vyashika kasi kusaka ufumbuzi, wasomi wasisitiza tozo ya miamala zinaweza kutikisa uchumi, kuathiri kasi ya maendeleo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ni mauaji ya kutisha, mume mke na watoto wao wawili wakutwa wameuawa ndani ya nyumba, mwingine ajinyonga kwa kuzidiwa na madeni, huku Panya Road zaidi ya 10 wakivamia daa na kuua mmoja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti Mwananchi limeandika waliodai kunyang'anywa mali na polisi wamlilia waziri Masauni, habari katika ukurasa wa 20. Balozi Lubanga asotea malipo ya fidia miaka 6, habari katika ukurasa wa 5. Kitanzi kwa vigogo wa dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ajali ya uadedi gunga dereva wake na utingo, habari ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi ya leo ni matukio watu kujiua yaitikisa serikali, yanika sababu zake kuwa ni wivu wa mapenzi, ushirikina, ulevi. Spika Tulia naye ashauri hatua za kuchukuliwa sasa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Ilala yapiga marufuku uuzaji nyama kiholela, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika magereza wahimizwa kulinda haki za watoto, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mauaji ya tikisa, mwalimu aua mke na watoto, anywa sumu, mwingine ajinyonga kisa deni vikoba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Ripoti ya CAG yaibua upigaji mabilioni mradi wa maji taka, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wasafirishaji binadamu kuadhibiwa kifungo cha maisha jela, habari katika ukurasa wa 3. Nipashe limeandika Dedi afariki dunia ajali ya magari matatu, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika wafanyabiashara walia maumivu ya tozo, habari katika ukurasa wa 7. Bunge laipa uwezo DCEA kuwa na mahabusu zake. Askari zimamoto adaiwa kumshambulia raia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti Nipashe ukurasa wa mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Nabi na dakika tamu za Yanga FC, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Waziri Mwigulu awekwa rehani, Askofu Bagonza, Lissu apigilia msumari wa moto sakata la tozo. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili. Mwalimu achukua mafao yake kibabe, habari katika ukurasa wa 6. Aliyeua kwa kunyimwa unyumba ahukumiwa kifo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika sakata la NCCR Mageuzi linavyotikisa mahakama, habari ni katika ukurasa wa 7. Mfalme Charles wa tatu mrithi wa Malkia akiandaliwa miongo 7, habari katika ukurasa wa 9. Mkurugenzi gonga dereva wake wafariki ajalini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mtindo wa maisha, janga la kuongeza magonjwa yasiyoambukiza. Habari ni katika ukurasa wa 4. Dr. Mabula amshukuru Rais Samia kwa pesa za programu ya upimaji ardhi. Habari ni katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika makamu wa rais azindua stendi ya Nyamuhongolo Mwanza. Habari ni katika ukurasa wa 5. Muswada wa sheria ya usimamizi wa maafa wapitishwa bungeni. Habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Mgunda fundi abindoa meza Mbeya, kocha mpya ipo hivi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika Mkude ana balaa, matokeo ikiwa ni Simba 1 Tanzania Prisons 0. Gazeti Mwanaspoti limeandika kipa amuota Aziz Ki Bangala Fitoto iko hivi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika soma jarida jipya la kombe la dunia. Habari ni katika ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 14. Mwanaspoti limeandika Mapro Azam wa Mkuna Liven, habari ni katika ukurasa wa 19. Mastambe City wabanwa, habari ni katika ukurasa wa 8. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele ndani, Chipo nidhamu kwanza, Ruvu polisi vita nzito, kijiwe cha mzee Salim, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni fedha inaongea, Yanga wanaishi kishua, Engineer Hersi afichua ishu nzima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda apewa siku 180, avunja mwiko Prison Simba yaikaba ko Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Simba 1 Tanzania Prison 0. Kiungo Simba akubali mziki wa Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aucho avuruga mipango ya Nabi Yanga Sports Club. Bosi Simba achochea vita ya Firi Mayele. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aziz Ki afunga kazi imeanza. Mtakoma ahidi mambo mazito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Na gazeti Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.